With us the Spirit of God,
Kwamba ndani yetu tunabeba Roho wa Mungu
and that we are to bring life to wherever we go.
na tunatakiwa kuleta uhai popote tunakokwenda.
I believe in the next few minutes we are going to accomplish something in the spiritual realm.
Ninaamini ndani ya dakika chache zijazo tunakwenda kufanya kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho.
We will use our voices as a weapon tonight.
Tutatumia sauti zetu kama silaha jioni ya leo.
We'll use our voices to speak to things that are dead in this night.
Jioni ya leo tutatumia sauti zetu kuzungumza na vitu ambavyo vimekufa.
For some of you, this is going to be a step of faith.
Kwa baadhi yenu hii itakuwa ni hatua ya imani.
But we want to see things change, don't we?
Lakini tunataka kuona vitu vinabadilika, au sio?
We want to see a change in this city.
Tunataka kuona mabadiliko kwenye hili jiji.
We want to see change and revival in this church.
Tunataka kuona mabadiliko na uamsho katika hili kanisa.
We want to see resurrections take place in those who are spiritually dead.
Tunatamani kuona ufufuo ukitokea kwa watu ambao kiroho wamekufa.
We want to believe there can be a shift in the heavenly realm tonight.
Tunataka kuamini kutakuwa na hali ya kuhamishwa katika ulimwengu wa roho leo.
That something's going to move in the heavens.
Kuna kitu kinakwenda kusogea katika anga.
That we will not leave this place the same as we came in.
Kwamba hili hapatabaki kama palivyokuwa.
That when you speak to those unbelieving friends tomorrow, they will receive.
Kwamba utakapozungumza na wale marafiki ambao hawajaokoka kesho wanakwenda kupokea.
Because something changed in the heavenly realms.
Kwa sababu kitu kimebadilika katika anga.
So we're going to do this together.
Kwa hiyo tunakwenda kufanya hili pamoja.
I'm going to ask you to stand to your feet.
Na nakuomba usimame.
And tonight, rather than having the worship team come back, I'm going to just ask you to participate.
Na leo badala ya kuwaomba worship team mje, nitaomba mshiriki.
And I'm going to ask Livingston if you can, I'm going to use some music tonight.
Jioni leo nitatumia tu muziki, yani vyombo.
And I apologize, you may not know the songs, but that's probably a good thing.
Na naomba kwamba hamtaufahamu wimbo, lakini nafikiri hicho pia ni kitu kizuri.
So here's what we're going to do.
Na hiki ndicho tunachokwenda kufanya.
We're going to speak life to dead things.
Tunakwenda kutamka uzima kwa vitu vilivyokufa.
And then I'm going to invite you to prophesy
Na nitakuomba uanze kutabiri
to those things that need to come back to life.
kwa hivyo vitu ambavyo vinatakiwa kupata uzima tena.
And while you are prophesying, I'm going to ask the music to be loud
Na wakati unatabiri, nitakwenda kuomba vyombo vio vinapiga kwa nguvu,
so that you don't worry about what someone else is saying.
ili kwamba usiwe na wasiwasi wala usisumbuliwe na kitu ambacho jirani yako anasema.
And you don't worry about how your voice sounds.
Na usiwe na wasiwasi jinsi ambavyo sauti yako inatoka.
That you can just be free to prophesy in Jesus' name.
Wewe uwe na uhuru tu kutabiri katika jina la Yesu.
The first thing we're going to speak to
Kitu cha kwanza ambacho tunakwenda kukisemesha
is to backslidden and unbelieving family members.
ni watu wa familia yetu ambao aidha wamerudi nyuma au hawajaamini.
How many of you have a family member who is not living for Jesus?
Wangapi kati yetu ambao wana mtu katika familia ambaye hajaamini?
Almost every person in this house.
Karibu kila mmoja katika hili eneo.
And your heart is that they would come to faith in Jesus.
Na moyo wako unatamani wamjue Yesu.
Amen.
Amen.
We want to see our families saved.
Tunatamani kuona familia zetu zikiokoka.
And so we're first going to prophesy
Kwa hiyo kwanza tunakwenda kutabiri
to backslidden and unbelieving family.
kwa watu wa familia zetu au wamerudi nyuma.
Isaiah chapter 43 says, I will bring your descendants from the east.
Isaya 43 inasema, nitawaleta wana wako kutoka mashariki, nitawaleta kutoka magharibi,
I will bring them from the west. I will say to the north, give them up.
nitawaambia kaskazini toa,
And to the south, do not keep them back.
na kusini usiwazuie.
We want to prophesy to unbelieving and backslidden family, come back in Jesus' name.
Tunataka kuwatabiria waliorudi nyuma na ambao hawajao katika familia, rudi katika jina la Yesu.
When the prodigal son was far away from God, it says he came to his senses.
Yule mwana mpotevu alivyokuwa mbali na Mungu, anasema alirudi katika fahamu zake.
We want to prophesy tonight, come to your senses in Jesus' name.
Tunataka tuwatamkie, rudi katika fahamu zako katika jina la Yesu.
It's as if some of your family's ears cannot hear.
Ni kama vile baadhi ya familia, watu wa familia masikio hayasikii kwa sababu ya kutokuamini.
It's as if they cannot believe. But tonight we're going to prophesy life to those dead hearts.
Lakini jioni leo tunakwenda kuzungumza uzima katika mioyo iliyokufa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. And I'm going to ask the brother to turn the music up.
Na nitakwenda kumwomba yule mpiga vyombo aweke muziki wa juu, na utakwenda kuzungumza uzima.
And I want you to speak life. Instead of praying, we're going to speak words of life in Jesus' name.
Badala ya kuomba tunakwenda kuzungumza uzima.
We're going to speak life in Jesus' name.
Tunakwenda kuzungumza uzima katika jina la Yesu.
So I want you to lift up your voice.
Na kwa hiyo nitakuomba uinue sauti yako.
Use your voice as a weapon.
Nyanyua sauti yako kama silaha
and begin to prophesy life.
na anza kutabiri uzima.
Begin to prophesy life.
Anza kutabiri uzima.
Speak to your sons and your daughters.
Zungumza na wana wako.
Speak to your family members and declare the word of the Lord.
Zungumza na watu wako wa familia yako. Na utamke neno la Bwana.
Say, "Oh, dry bones, hear the word of the Lord.
Sema, mifupa mikavu, sikia neno la Bwana.
You will live and not die.
Utaishi, utakufa.
You will come to life in Jesus' name."
Unarudi katika uzima tena kwa jina la Yesu.
Go ahead, lift up your voice.
Endelea, nyanyua sauti yako.
Lift up your voice.
Nyanyua sauti yako.